Je, kuna faida yoyote ya kufanya masturbation au punyeto au kunyonga? Watu wengi tumekuwa tukizungumzia hasara na wanasema mbona mnazungumzia hasara peke yake, je, hamna faida? Ni kweli kwamba faida zipo za kufanya punyeto, na naomba nitangulize tahadhari kwamba faida hizi ni chache ukilinganisha na hasara utakazozipata. Kwa hiyo faida ya kwanza utakayoipata inaweza ikakusaidia kujiepusha na magonjwa kwa sababu utakuwa haufanyi ngono. Kwa hiyo unaweza ukawa unajimaliza wewe mwenyewe pasipo kuhitaji mwanamke kuwepo. Lakini inaweza kukusaidia kupunguza gharama sababu hutohonga, hautomhonga mwanamke wala hautomhudumia yoyote, utakuwa unajihudumia wewe mwenyewe. Lakini faida nyingine inaweza ikawa inakusaidia kupata usingizi mzuri hasa kama umekuwa teja. Sasa hasara za masturbation ni nyingi sana kuliko faida. Hasara ya kwanza kabisa, kama utakuwa unafanya mchezo wa kujichua, utapata ulemavu wa kijinsia. Tunaposema ulemavu wa kijinsia, tunamaanisha uume wako utakuwa ni unaathirika mishipa ambayo mishipa ya fahamu inayosaidia mashine kuweza kusimama nyuzi 90. Kwa hiyo watu ambao wameathirika na punyeto wanajikuta wanasimamisha uume kwa ulegevu sana, na wengine huwa inawapelekea kuwa mahanithi kabisa na kushindwa kusimamisha. Lakini hasara nyingine utakayoipata ni kuwahi sana kufika kileleni, premature ejaculation. Lakini hasara nyingine ambayo utaipata inaweza ikakupelekea kuwa na matatizo katika mzunguko wako wa damu, kuwa na changamoto za uchovu, na inaweza ikapelekea kupata matatizo ya moyo kirahisi sana. Yes, umenielewa vizuri kabisa. Inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kupata matatizo na ugonjwa wa moyo kutokana na uhalisia kwamba una disturb nerves na mishipa ambayo kimsingi inahusika katika upitishwaji wa ile damu, kwa sababu ili damu iweze kupita kwenye mwili wa mwanadamu kinachohitajika sana ni mishipa. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaidisturb ile mishipa yako ndivyo unavyojikuta unaathirika. Lakini unaweza ukapata matatizo ya kupoteza kumbukumbu, unajikuta unapoteza kumbukumbu sana kuliko ilivyo kawaida na kuchoka sana mara baada ya kufanya kazi yoyote tu, hata kama ni kazi ndogo, na madhara mengine mengi sana. Sasa watu wengi wana struggle sana namna ya kuacha punyeto. Ni kwa nini watu wengi wanashindwa kuacha masturbation? Jambo la kwanza, inawezekana umerithi. Yes, unaweza kuwa umerithi. Kuna baadhi ya ukoo au baadhi ya koo ambazo wanakuwa na hamu sana ya tendo la ndoa kutokana na kuwepo na vichocheo vingi. Kama ilivyo kwenye vinasaba, kuna baadhi ya watu ambao vinasaba vyao vinakuwa vina uwezo mkubwa sana wa masuala ya uzazi, ikiwemo hiyo ya kuwa na hamu sana ya kufanya tendo. Lakini kitu kingine ni tabia ambayo inakuwa imejengwa aidha na marafiki ambao wamekushawishi au ndugu zako, labda kaka yako au mjomba wako au nani yako alikumotivate akakuingiza kwenye hilo dimbwi. Kwa hiyo hata kama hayupo muda huo, tayari wewe umeshaingia kwenye dimbwi hilo na unajikuta huwezi kutoka. Lakini sababu nyingine inawezekana kipindi unabalehe, ulivyokuwa shule, uliambiwa ili uweze kujikinga na kujihusisha na masuala ya ngono, basi ni vizuri uanze kufanya punyeto. Kwa hiyo imekuwa ni tabia ambayo imedumu kwa muda mrefu, kwa hiyo unatamani kuacha lakini unashindwa. Sasa nimeeleza video yangu ambayo ipo YouTube. Ukiingia hapa kwenye profile au kwenye bio utaona kuna linki la YouTube. Ingia kule YouTube, tafuta video ambayo imeandikwa namna rahisi ya kuacha punyeto. Utaiona hiyo video, itakueleza kwa kina ni nini ufanye ili uweze kuachana na mchezo huo. Maswali mengi ambayo watu wengi huwa wanajiuliza na pengine wanaponitafuta huwa wananiuliza ni kwamba je, nikiacha mchezo huo wa kujichua punyeto nitaweza kupona kabisa? Ukweli usiopingika ni kwamba kuyatibu madhara ya punyeto hasa ambayo yamedumu muda mrefu inachukua muda, na kuna watu wengine wameanza kupata madhara baada ya miaka 20. Kipindi walipokuwa wanafanya punyeto waliendelea hivyo na mchezo huo, baadaye wakaacha, alafu wakaingia kwenye ndoa, mambo yakawa tu yako vizuri, wanaperform vizuri na wakapata na watoto na kadhalika. Lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda, ndio wanaanza kuona madhara ya masturbation ambayo wamefanya miaka 20 iliyopita.
Ukweli usiopingika ni kwamba tiba ya kwanza kabisa ya kuacha mchezo huo wa kujichua ni kuacha. Kama unataka kujitibu athari za masturbation, jambo la kwanza kabisa ni kuacha mchezo huo, kwa sababu ukiwa unaendelea kufanya punyeto na huku unaendelea kutafuta matibabu, itakuwa ni sawa na mtu ambaye ametoboa dumu la maji chini, alafu anaendelea kumimina maji na anashangaa kwa nini dumu halijai. Kama utakuwa unahitaji kupata usaidizi wa kimatibabu, ushauri na guidance and counseling, basi chukua namba yangu kwenye bio. Watu wengi tunaposema bio wanashindwa kuelewa. Anyway, nahitaji namba. Namba yangu ni 0743494783. Kama upo nje ya Tanzania, anza na +255 alafu ndo endelee na 7 43 49 47 83. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaidia wanaume ambao wameathirika na masturbation na ambao wameshindwa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa na kupata madhara mengi ikiwemo hiyo ya kupungua kwa uume na kuwa kama mtoto mdogo na kuweza kurejesha heshima ya tendo la ndoa. Karibu sana tuweze kusaidia ili uweze kurejesha uwezo na nguvu za kiume. Karibu sana.